Matthew Wet.
Tuelekee kaunti jirani nambari 16 ambapo polisi huko Machakos wamewazuilia washukiwa wawili wanaohusishwa na uuaji ama uuzaji wa vyakula bandia vilivyowekwa kwenye mikebe. Wawili hao walikamatwa katika eneo la Kimango huko Machakos mjini baada ya kunaswa wakiuza dagaa kwa wafanyabiashara. Chama cha kutetea ni wananibabaisha hapa mtazamaji. Mwelekezi wangu ni kama amechanganyikiwa. Twende wapi niambie? Sawa, ameweza kupata alichotaka niseme. Chama cha kutetea maslahi ya wazee waliostaafu nchini kimefanya kikao na wazee hao katika kaunti ya Bungoma kwa lengo la kuwaelimisha kuhusu haki zao baada ya kustaafu. Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo Benson Ambuni anasema idadi kubwa ya wanaostaafu wanapitia changamoto nyingi za kupokea malipo yao ya uzeeni kutoka kwa idara zilizowaajiri. Hali hiyo inawasababishia mahangaiko na hata kuwafanya wengine kuaga dunia kutokana na msongo wa mawazo.
The biggest punishment retirees are suffering who are coming out of service at the moment is being meted to them by the former employers. We have sampled out employers who are biggest punishers of retirees, and some of them are the Ministry of Health, the Teacher Service Commission, who some of them have even commercialized services to retirees, that any retiree seeking service must part with the money to be served. Then this blame is transmitted to the pensions department. We are saying no to retirees. Don't go to the pensions department to cry. Go and if you have a problem, join us. We go and cry. We are pushing all the ways to see that these cartels who have pitched camp in ministries are weeded out. People who don't work have no business being in the employment.
But I know what I have not received, especially from the SACCOs, NSSF, education scheme in Bungoma. I know now from what these leaders have talked about, I'm very positive that I'm going to get that money even before I die, and I will not die before I get it.
Tuelekee kaunti namba 40 ambapo